Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kupea hichi kituo. Asante sana kwa kuendelea kupiga subscription, na kama wewe ni mgeni tafadhali piga subscription, kwa sababu kupiga subscription ni bure bila kuitishwa hela zozote. Karibu tusonge mbele. Kulingana na ripoti ambazo zinatoka katika kaunti ya Mandera, wanamgambo wa Jubaland kutoka upande wa Somalia wamekwisha dororesha amani, wameteka nyara miji ya Mandera, na hata kulingana na ripoti ambazo zimeweza kutolewa na gavana, seneta na viongozi wengine, tayari watu wamekwisha uawa, wengine wameumizwa, wengine wako mahospitali, hospitali zingine zimefungwa, mashule yamefungwa, watu wamekimbia manyumbani, wameenda ama wametorokea mahala kwingine. Mandera is a no-go zone, usalama hakuna. Na kitu ambacho kinashangaza Wakenya na hata viongozi wa kaunti ya Mandera ni jinsi ambavyo ikulu ya rais, serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kukimya Wakenya wakiteseka upande wa Mandera. Ni aibu sana, serikali ya Mheshimiwa Ruto imetulia na magenge ya majambazi yametoka kutoka taifa lingine, yamepita kwenye boda, wameingia nchini Kenya, wanaua wananchi, wanapiga wananchi. Serikali ya Bwana Ruto imekimya. William Ruto anakimya, ama ameweza kunyamaza, hajaweza kuzungumza chochote. Wanajeshi wametulia. Katika kanda hii tunataka tuweze kuangazia mbona serikali imetulia, mbona wanajeshi hawazungumzi. Imagine watu wameuawa, alafu Kipchumba Murkomen anasema kwamba yeye hana taarifa kuwa kuna majambazi upande wa Mandera, hajui chochote. Anasema hajui chochote, anasema hakuna majambazi ya Jubaland upande wa Mandera. Wacha nikuulize, gavana anaweza akadanganya? Seneta, wananchi wanaweza wakadanganya? To make the matter worse, Riggy G amewahi danganya
Tuko na shida pande ya Mandera kubwa sana, na mimi nilisema iko shida kwa Mandera ya usalama na mambo ya magaidi. Wakanipigia kelele, hata wakasema ati nishikwe nikirudi. Sasa ile nilisema, kila mtu nasema namna hiyo. Majeshi kutoka Jubaland wamevamia Kenya, wako pale Mandera, na hao viongozi ya Mandera hawakuwa wanaongea mpaka nikaongea. Saa hii waziri wa usalama anasema ati lazima wafanye uchunguzi. Sasa uchunguzi gani? Na hiyo watu wamekuwa hapo mwezi mbili, hata waziri wa usalama hana habari hii watu iko Kenya. So tunauliza senator wa Mandera, wewe hapana ongea ukiwa Nairobi. Nimekusikia ukiongea jana na ni vizuri. Enda uongee ukiwa kwa ground ukisaidia watu yako. Ndio hao magaidi watolewe pale. Na wewe waziri wa usalama unashindana na governor. Governor ako kwa ground. Governor anasema iko magaidi Kenya. Wananchi wanasema iko magaidi Kenya. Kwa hivyo mimi nataka nihakikishie watu ya Mandera, sisi tutawatetea. Mimi nikiwa kiongozi wa Kenya nitamtetea nyinyi kwa sababu iko shida pale, wameua watu 5, wamejeruhi watu 7, shule imefungwa, iko hali ya taharuki, na lazima tutetee watu ya Mandera. Lazima hawa askari waondoke Kenya, warudi kwao.
wananchi kutoka kwa ground. Kuna Mkenya mmoja ambaye ameweza kuzungumza, anasema kwamba yeye ni fundi wa magari, anafanya kwenye garage upande wa Mandera.
Huyu Mkenya ameweza kueleza kwamba tafadhali puuzilia mbali maneno yake Kipchumba Murkomen, waziri wa usalama wa ndani, kuwa hakuna majambazi, hakuna wanamgambo wa Jubaland upande wa Mandera. Huyu Mkenya anaeleza vizuri kwamba Mandera biashara zimeweza kufungwa, mashule yameweza kufungwa, wananchi wametorokea penye kuna usalama, wananchi wengine wameweza kuuawa, alafu serikali inasema kwamba hakuna majambazi upande wa Mandera. Ladies and gentlemen, Ruto ametulia, hajazungumza. Will it be President Ruto is behind this chaos in Mandera? Je, Rais Ruto yuko nyuma ya haya maneno ambayo yanatokea upande wa Mandera? Mbona ametulia? Mbona waziri anasema kwamba hakuna mapigano pale, wananchi wakisema kwamba amani imeweza kudorora? Tutatulia hivi hivi upate kwamba Mandera sasa imeweza kuvamiwa, si ndio? Hawa majambazi wataingia Wajir, waingie Garissa, wataingia Lamu. Serikali isipofanya jambo, itoke Lamu iende Mombasa, wakuje Nairobi, waende Kitui, waende Kisii, na Kenya yetu itakuwa mahala pabaya. Usalama ni kitu ambacho kinapaswa kuweza kuchukuliwa kwa dharura. And in fact, security should be the best need in Kenya after shelter, food and clothes.
Mimi ni mkaaji hapa Mandera na nafanya kazi ya garage na mambo imeharibika, militia wametuvamia. Siasa nasema vitu mingi, lakini sio ukweli. Hospitali yote imefungwa, militia wameingia kwa shule, kwa barabara, kwa nyumba, wametake over. Tunaomba msaada, mtusaidie.
Wait, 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 wait. I've always thought Rigathi Gachagua is saying his own things when it comes to security forces and matters in Kenya. Hey, today, the Garissa governor has said that the Jubaland forces are in Kenya. He's wondering, why are the Jubaland forces in Kenya? The Somali Jubaland are here in Kenya. Why are they here in Kenya? Again, he says this poses a national security threat. Hey, have I ever heard that from Riggy G? Because I'm wondering, why have I not been listening? Why? I'm only listening to where Riggy G is roasting people from government. I'm not listening on the security part. Guy, what are they doing here?
Salam guys, muda mchache mambo mengi. Umeona yaliyojiri kule kaunti ya Mandera. County boss anasema anaomba serikali. Jubaland forces are roaming around in the streets of Mandera. They've even taken over a school as their training grounds within the sovereign borders of our country, Kenya. And Gachagua said it just the other day during his interview with Yvonne. Jubaland forces are here. Remind me again. Eliud Lagat alirudi kazi. Tuko na NIS, tuko na DCI, and nothing is happening. We even have the military that should protect our country from external forces. Kahariri. Kwa siku hizi unaenda public mikutano.
Jubaland forces in Mandera County. Gachagua spoke boldly about the presence of Jubaland militia forces inside Mandera County, which is part of Kenya. Jubaland, for those of you who don't know, is one of the 7 administrative states in the federal government of Somalia. But now Jubaland shares a very long border with Kenya, and we have a history with Jubaland because if you are familiar, in 2011, There was this operation called Operation Linda Nchi, where Kenya have invaded Somalia illegally, and now it is payback time. It is karma. The same Jubaland forces are now infiltrating Kenya, harassing Kenyans in Mandera. They will soon cross to Wajir. Then they will next come to Garissa, and then they will come to Kitui, and then they will come to Kiambu. Hivyo hivyo tu mpaka wafike Nairobi. Hiyo ni shida ya kujitafutia ama namna gani?
Nina imani kwamba unazidi kutufuatilia mpenzi mtazamaji. Wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Kupiga subscription ni free, hauitishwi hela zozote. Vile vile wapenzi watazamaji, sina watu wa kulilia, ni nyinyi naweza nikalilia. Niliweza kuomba wale ambao wako na moyo wa kusaidia mnichangie tafadhali 50, 100 niweze kununua Yolo Box. Yolo Box ni kifaa ambacho kinakuwezesha uweze ku live stream. Mkenya mmoja aliweza kutununulia kamera kutoka upande wa Marekani na tuko nayo, lakini hatuwezi tuka live stream events kama vile za siasa, hata angalau na mimi niweze kupata unga ama sukari bila ya Yolo Box. Yolo Box ya bei rahisi inauzwa 125, jinsi ambavyo unaona hapo. Hatutaki tuweze kukimbilia ile ya bei kali, hapana, hapa hatutaweza. Nimeweza kuamua tufanye tu ka challenge, si lazimishi mtu. Tafadhali, si lazimishi mtu, ni kuomba tu naomba. Ni vizuri kuomba kuliko kunyamazia shida. Kwa wale ambao mnaweza mkajitolea, nitachapisha nambari hapa muweze kunisaidia jamani. Sina mahala pa kutorokea isipokuwa nyinyi. Asante sana. Ladies and gentlemen, kuna maswali ambayo tunapaswa kuweza kujiuliza hapa. Mbona serikali ya Bwana Ruto ikulu kuu imeweza kutulia? Rais hajawahi zungumza kuhusiana na kilio cha wananchi wa Mandera, kuhusiana na kilio cha gavana. Wananchi hawawezi wakadanganya. Kile ambacho wananchi wa mashinani wameweza kukisema ni ukweli. Alafu napata Kipchumba Murkomen anasema kwamba ni uongo. Je, yaweze ikawa kuwa President Ruto ameweza kupeana ruksa hawa majambazi waendelee kufanya mazoezi upande wa Mandera? Je, yaweze ikawa kuwa Rais Ruto ameweza kupeana ruksa uhalifu uendelezwe upande wa Mandera? Kwa sababu kipindi ambapo hatuna amani, unapata kwamba biashara hazitafanyika, wananchi hawataishi kwa amani, matibabu kwenye mahospitali hayatakuwa, mashule mahospitali yatafungwa, watoto hawataenda shuleni. Umesikia mashule yameweza kufungwa, Wakenya wengine wameuawa, wengine wameumizwa. Na rais aliweza kuhapa kwamba ataweza kuwalinda wananchi wasije wakavamiwa. Mbona hajazungumza? Number one, it is either President Ruto anajua kila ambacho kinaendelea upande wa Mandera, yeye ndiye ameweza kupeana nafasi. Number two, it is either President Ruto anataka mapigano yaweze kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya ili uchaguzi wa mwaka 2027 uweze kuahirishwa, kwa sababu uchaguzi unaweza ukaahirishwa iwapo number one, tuko na mapigano katika taifa letu la Kenya, a crisis, a total crisis. Number two, uchaguzi unaweza ukaahirishwa endapo tuko na wavamizi ambao wameweza kuvamia boda yetu, jinsi ambavyo magenge kutoka Jubaland wameweza kuingia through Mandera. Kitu kingine ambacho kimeweza kunishangaza ni ukimya wa wanajeshi. Kulingana na taarifa ambazo nimeweza kupewa, wapenzi watazamaji, ninaelezwa kwamba kuna tofauti kati ya wanajeshi na serikali. Wanajeshi wao wanataka kuenda kulinda amani upande wa Mandera, lakini serikali haijaweza kupeana an okay.
Mtu ambaye anaweza katumana wanajeshi peke yake ni rais, na rais mwenyewe ametulia. President peke yake ndiye anaweza katumana wanajeshi kwenda mahali fulani waende kuleta amani, lakini huyo huyo president ametulia. Huyo huyo president, serikali yake, waziri wa usalama wa ndani anasema kwamba hakuna mapigano upande wa Mandera, hana taarifa ya mapigano. Ninashangaa kipindi ambapo Gen Z walikuwa wanaandamana, it took President Ruto less than 2 minutes to deploy the military to quell the situation. Iliweza kumchukua Rais Ruto dakika chache sana kuwatuma wanajeshi kuelekea Nairobi waende kutuliza joto la maandamano ya Gen Z kipindi ambapo waliingia kwenye parliament ama ndani ya bunge la kitaifa. Lakini sasa mbona inachukua mwaka mzima kwake Rais Ruto kutumana wanajeshi upande wa Mandera kwenda kuleta amani? Je, yaweze kuwa yani Rais Ruto huwa anapenda pesa sana kuliko wananchi? Kwa sababu ameweza kutumana maafisa wa polisi upande wa Haiti waende kuleta amani, lakini upande wa Mandera inamchukua miaka, hataki kutumana. Na ninaelezwa kwamba kuna tofauti kati ya wanajeshi na serikali. Wanajeshi wao wamejitolea, wanataka kwenda, lakini hawawezi wakaenda bila kupewa idhini na mkuu wa taifa ambaye ni President Ruto, na president ameweza kutulia, na ndio maana haujaweza kuona mkuu wa majeshi ambaye ni CDF Charles Kahariri kuzungumza. Haujawahi ona Kahariri akizungumzia hiyo issue, na ndio maana hujaweza kuona waziri wa ulinzi Soipan Tuya hajaweza kuzungumza. Mtu mwenye ameweza kuzungumza ni waziri Murkomen mwenye amesema kwamba hakuna majambazi upande wa Mandera. Ladies and gentlemen, tunaelekea wapi? Tunapaswa kujiuliza maswali, mbona Rais Ruto ametulia? Kumbuka kwamba hawa majambazi wa Jubaland wanapigana na serikali ya Somalia. Kipindi ambapo wamepewa nafasi wanazidi kupigia mazoezi katika taifa letu la Kenya, Somalia itakasirika ianze kusema kwamba Kenya ndiyo inalea watu ambao wanawapiga, na tutakuwa na mapigano kati ya Kenya na Somalia. Cha kunishangaza ni kwamba hawa majambazi wako nchini Kenya baada ya Gachagua kuweza kusema kuwa William Ruto aliweza kufanya kikao na majambazi wa Al-Shabaab. Si hata Marekani haitahitaji kuweza kufanya utafiti sana. Gachagua anasema kwamba William Ruto alipatana na majambazi wa Al-Shabaab upande wa Mandera. Mandera sasa hivi wavamizi wameweza kuvamia. What is your take? Mbona rais ameweza kutulia? Mbona rais asitume wanajeshi pale? Kulingana na mimi ninasema hivi, yaweze ikawa kwamba President Ruto ndiye ameweza kupeana idhini wale majambazi waingie nchini Kenya. Number 2, yaweze ikawa kwamba President Ruto anajua kile ambacho kinaendelea na anataka kuahirisha uchaguzi wa mwaka 2027. Number 3, yaweze ikawa kwamba President Ruto anataka kuleta watu kutoka mataifa mengine wakuje wapate vitambulisho wapige kura 2027 wampigie kwa wingi. Anataka kuleta mpaka majambazi. Sijui wazo lako ni lipi? Tupatane kwa kanda ijayo.